Wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu wanaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini ukuu wa huduma hiyo wanayopewa katika kanisa. Nanyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini ijapo hivyo, kuhani wetu mkuu mwenyewe, yaani Yesu Kristo, aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote ili kwa njia yao na ya maalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu hawa, baada ya kufikiri sana, wanawekwa sasa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao wasaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, ili liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kwa kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sakramenti ya Bwana. Nanyi wanangu wapendwa, mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadre, mnaitwa tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawieni wote lile neno la Mungu ambalo ninyi mlilipokea, na angalieni msadiki, ili mpate kile mnachokisoma na kufundisha kile mnachokisadiki na kufuasa kile mnachofundisha. Na kwa njia hii mafundisho yenu yawe lisho kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa wamwaminio Kristo, ili kwa neno na kwa mfano mpate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanyeni pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya Kristo itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo, ambayo kwa kufanywa umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo eleweni vizuri mnachokitenda, igeni mnachokitekeleza, na madhali mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidini kuvitiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu watu wapya. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa.
Na kwa mafuta matakatifu mtawafariji wagonjwa mnapofanya ibada takatifu, na katika mfululizo wa sala ya kila siku mtamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbukeni kwamba mlitwaliwa kutoka kati ya watu, mkawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu, na hivyo timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkiyatafuta sio mambo yenu wenyewe, bali ya Yesu Kristo. Na hatimaye basi, wana wangu wapendwa, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo kichwa na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Mjibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja, ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana nawaalika mkazieni daima macho yenu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kuwatafuta na kuwaokoa waliopotea. Wanangu wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa sakramenti ya daraja ya upadre, yawapasa kudhihirisha mbele ya watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Ndio maana nawauliza, je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Nataka.
Taka. Nataka.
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 Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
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 Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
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 Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu, ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.